What's up y'all, kwa majina naitwa Wad, what you doing from Uni Media. Kama unavyoona leo tumetembelea chuo cha CBE ambacho kinahusiana na mambo ya business education. Hiki chuo kimeanzishwa mnamo mwaka 1965 by our first honorable president Julius Kambarage Nyerere. Sasa kama mnavyojua, serikali imeamua kurudisha somo la historia mavyuoni. Tutachukua maoni tofauti tofauti kwa wanafunzi tofauti kujua je, wanalipokeaje hili swala. Let's go. Sasa pia kama ninavyoona nipo pamoja na baadhi ya wanafunzi kutoka CBE kuhusu swala la serikali kurudisha somo la historia chuoni. Je, mna maoni gani kuhusu kutoka kwa serikali kurudisha somo la historia vyuoni?
Mimi naona lisirudishwe kwa sababu itakuwa halina faida yoyote.
Halina faida kivipi?
Yaani mimi nahisi itakuwa linabadilika, yani kutokana na vizazi vinavyokuja, kwa hiyo litakuwa lina change. Kwa hiyo bora tu lisirudishwe. Yeah.
Kaka hapo.
Mimi nilikuwa naona lirudishwe kwa sababu ukiangalia hata vizazi vya sasa hivi chuoni wengi sana wamepoteza asili zao, wanafata asili za jamii nyingine. Kwa hiyo nilikuwa naona lirudishwe ili kukumbusha watu asili zao.
Kwa mimi naona lisirudishwe kwa sababu halina umuhimu kwa baadaye. Yaani unajua kitu tunachosoma lazima uje kukipractice baadaye. Yaani kije uje kufanyia kije kuwa maisha ya baadaye. Sasa hilo somo unaposema lirudishwe litatusaidia nini historia sisi kwa maisha yetu ya baadaye? Linatusaidia kivipi yani? Au kwa somo tunavyosoma sisi tunasoma mradi tunasoma ili maisha yetu tuje practice hicho kitu kwa baadaye. Sasa hiyo historia unavyosema kwamba irudishwe shuleni tuisome, tutaipractice vipi katika maisha yetu ya baadaye? Au tutaipractice vipi kwa ajira tutakazokuja kupata baadaye?
Kaka, unaonaje kuhusu swala la serikali kurudisha somo la historia mavyuoni?
Mimi nilikuwa nafikiri kuna advantage, kuna faida za kurudishwa kwa hilo somo la historia kwa vyuo, kwa sababu kupitia ile historia inatengeneza ile mtu kuwa na nani na yani inasababisha yani mtu anakuwa na knowledge, lakini pia kwa sababu historia, kwenye historia ukiangalia sawa, kuna sehemu ambazo tunaona wale watu wa zamani walikuwa wanaipambania nchi na maana hii hapo umeona. Kwa hiyo mtu anapata ule uzalendo, umeona. Kupitia ule uzalendo mtu anaweza kuwa ana uwezo kuelezea nchi yake, umeona, anakuwa na uwezo wa kuithamini nchi yake kwa sababu ameshaona kwamba wale waliopita sawa katika historia walikuwa na uzalendo na nchi yao. Kwa hiyo inamsaidia sana kuwa na nini? Na uzalendo. Umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria linaweza likafundishwa kwa wanavyuo ili kutengeneza uzalendo wa nchi.
Kama unavyoona bado nipo CBE kuchukua maoni ya serikali kurudisha somo la historia vyuoni. Mnaonaje swala la serikali kurudisha somo la historia vyuoni?
Mimi naona ni swala zuri kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kitatufanya vijana ama generation hii sasa kurudi katika zile mila zetu. Umeona, watu waweze kutambua mababu zetu walikuwa wanafanya nini, kwa sababu unajua sasa hivi utandawazi unawafanya vijana wengi wanasahau mila zao. Umeona? Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri sana kwa sababu pia inatufanya tupendelee cha kwetu. Tunaona nchi kama Nigeria hata mavazi yao yani yanawatambulisha, mtu akivaa vile anatambulika anatokea sehemu gani. Lakini kwa Tanzania ukimuuliza mtu bana, hii ni kacha ya wapi, anaweza asikwambie. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo yani naona ni kitu ambacho ni positive. Umeona? Ni kitu kizuri.
Bro, hapo naongeleaje?
Kwa upande wangu mimi napenda kuipongeza serikali kwamba ujue ikirudishwa history tufundishwe huku vyuoni itasaidia kwamba watu wajue kama alivyosema blaza hapo, wajue walitokea wapi na tunapoelekea ni wapi. Kwa mfano sasa hivi tukizungumzia nchi yetu sasa hivi ipo kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo hata vizazi vinavyokuja sasa wakiwa wamesoma historia Tanzania mwaka huu tuliingia mwaka 2020 tuliingia kwenye uchumi wa kati, inawapa nao nguvu kidogo ya kupambana kuendelea kwa kutokana na historia ya nyuma. Kwa mfano tukiangalia historia za nyuma huko tulitawaliwa, sasa hivi tunapambana watu ili tuweze kujikomboa. Ndio kama hivi yani ninavyoelewa hapo.
Tunavyoenda jinsi miaka inavyozidi kwenda, unahisi hii generation inayokuja itafikia katika stage gani ya kujua historia yao?
Kwa hapo kwamba tunapoelekea sasa generation inayokuja kujua historia yetu. Sasa hiyo ndio faida sasa ninayozungumzia kwamba kuwepo na historia, historia yetu ifundishwe kwenye vyuo yani, ili tujue tunapotokea ni wapi na tunapoelekea sasa hivi ni wapi. Ndio hapo umuhimu tunaupata wa nini historia kurudishwa Kufundishwa kwenye vyuo. Hapo ndo faida yake tunapoipata sisi, kwamba tunajua tumetokea wapi na tunapoelekea ni wapi. Mfano kuna kipindi hiki sasa hivi kuna watu hapa, kuna makabila hata ukimuuliza kabila lake ajui, hata lugha yao ajui yani. Yeah, kwa hiyo umuhimu mimi naona ipo faida hapo.
Asante bro, unaonaje?
Kwangu mimi suala la historia kufundishwa vyuoni kwangu mimi naona ni kizuri kwa sababu itawafanya vijana kujua dira ya taifa lao na pia kuziishi falsafa za viongozi au waasisi wa taifa letu. Mfano sasa hivi katika baadhi ya falsafa mbalimbali, hasa ukiangalia ya ujamaa, bado tunaendelea kuziishi zile falsafa ambazo zilianzishwa miaka ya zamani kidogo, kipindi cha Arusha Declaration. Kwa ile ni kwa sababu ya historia, kwamba kuna baadhi ya historia zilitunzwa kwa kipindi hicho, ndio maana mpaka sasa hivi tunaziishi zile falsafa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ikirudishwa itaendelea kuempower zaidi ile ari iliyoanzishwa awali ya kuwepo kwa historia yetu. Kwa hiyo itafanya vijana endelee kama kuwa update vijana kwamba endelee kuziishi zile falsafa na hatimaye taifa liweze kufikia wapi waasisi wetu walikuwa wamelenga kufikia.
Miko navyoona, of course ni swala zuri kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine pia naona ni kama ni mikanganyiko ambao watatuletea huku vyuoni. Kwa sababu somo la history of course ni somo zuri ambalo tushalisoma huko O level nadhani na advance kwa baadhi ya combination, lakini tuangalie target haswa ya kulirudisha hili somo ni nini. Na kama ninavyoona mimi kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuna globalizations na uhalisia ni kwamba tuna interact na kila aina ya nchi. Yaani sasa hivi tuna interaction ya nchi zote duniani. Kwa hiyo tukisema tuanze kurudisha historia shuleni, somo la history shuleni, kiuhalisia naona kama tutaanza kutengeneza chuki baina ya nchi yetu na nchi nyingine, kwa sababu mimi naamini historia tunazijua historia za huko, utumwa toka mpaka tulipofika sasa hivi. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi binafsi, ukiniambia nianze kusoma historia nikiwa niko chuo alafu nikaanza kukumbuka enzi za utumwa ambao tulikuwa tuna zile slave trade zile, kiukweli nitakuwa naanza kuwachukia watu weupe nchini kwangu.
Ambayo bado unaona racism bado inaendelea huko.
Na kama mnaona Black Lives Matter tunaziona hizo. Kwa hiyo automatically mimi nikiwa mkinirudisha historia, mkinikumbusha haya ambayo nishayasahau, inaweza kutengeneza chuki tena kwa baadhi ya watu ambao kiukweli tuna interact nao, tunaishi nao na wengine tunasoma nao vyuoni. Kwa maoni yangu ni haya hapo.
This is CBE na hayo ndio maoni yao.